Nimesikia mbiu Yesu.
Bwana awabariki sana. Jioni ya leo unapoendelea na mikutano hii, nawakaribisha tuweze kuomba. Baba wa mbinguni na Yesu Kristo uliye hai, ni jioni nyingine nzuri ambayo umetupatia nafasi ya kuwa hapa tena. Mimi kama mtumishi wako ninaomba ukanipe ujasiri wa kunena neno lako, mimi nisionekane bali wewe ukaonekane, na kila atakayesimama hapa kuinua jina lako, utukufu wako ukamfunike, mwanadamu asionekane. Wewe tufanye sisi kama misumari, na juu ya msumari huo weka picha yako. Kila anayetazama na kusikiliza, wewe ukaonekane. Wako wanaotufuatilia kupitia Mahubiri TV, kupitia Power Request, naomba wote hao Bwana ukawabariki mahali popote walipo. Neema, damu yako viendelee kutufunika kwa namna ya pekee katika jina la Yesu, amin. Jana tuliangalia somo zuri lililosema mpango wa Mungu kwa Israeli. Mpango wa Mungu kwa Israeli. Jana tukaangalia somo hili zuri na nikasema leo tutaendelea na somo hili sehemu ya pili kabla ya kesho kuwa na somo lingine zuri. Kwa wale ambao hawakuwepo jana, tuliangalia historia ya taifa la Israeli, namna ambavyo Israeli walikwenda katika taifa la Misri na wakaingia kwenye utumwa baada ya Yusufu kufika Misri, na taifa hili likaingia utumwani pale Misri. Na jioni ya leo ninataka tuendelee baada ya Mungu kujitokeza kwa Musa na akawatoa wana wa Israeli tayari kwa safari kuelekea Misri. Walianza safari yao kuelekea katika nchi ya ahadi. Kumbuka mikutano hii inasema Israeli katika vilele vya ushindi. Moja katika kitu ambacho Mungu alikuwa makini nacho sana ni kuhakikisha wana wa Israeli wanatambua uwepo wa Mungu. Mungu alijua fika kwamba wana wa Israeli wamelelewa katika mila na tamaduni za Kimisri, na baadhi yao hawakujifunza kabisa juu ya habari ya uwepo wa Mungu kwenye maisha yao. Kwa hiyo kuna namna ambavyo taifa hili la Israeli lilikuwa linahitaji elimu zaidi, linahitaji ufahamu zaidi juu ya Mungu katika maisha yao. Na hatuwezi kuwalaumu kwa sababu wazazi walioingia kule Misri wao walimfahamu Mungu, kina Yusufu, lakini kizazi kilichokuja hakikulelewa katika ufahamu halisi wa Mungu. Ndivyo ilivyo hata leo. Kuna baadhi ya maeneo katika nchi, hasa kwenye nchi nyingi za Afrika, nchi ambazo bado hazijafahamu ukweli na uhalisia wa Mungu. Mpaka leo bado kuna watu ambao wanaabudu mila na desturi. Niliwahi kufika mahali fulani nikakuta kuna mti mmoja unaheshimiwa sana, na mti huo hauruhusiwi kuokota hata jani. Ukiuliza ni kwa nini, wanasema huu mti una asili ya uungu ndani yake, maana mababu walikuja hapa kuabudu. Walipoomba mvua ilinyesha, walipoomba jua lilikuja. Kwa hiyo wametengeneza heshima fulani ya kupatia ule mti heshima ya uungu fulani. Na kuna baadhi ya watu wengi sana ambao bado wanaishi kwenye mila, desturi za mababu. Wao huwaambii chochote juu ya mila na desturi. Kuna mtu mmoja akaniambia, sasa mwinjilisti, nyie mnafundisha sana kwamba mtu akisha kufa hawezi kurudi, ingawa sio somo la leo, lakini mimi mbona natokewa na babu na kila anachonielekeza kwenye ndoto nikienda kufanya ndicho kinatokea. Nikamwambia babu hawezi kukutokea, ila ni shetani anayetaka kuabudiwa, anakuja kwako kwa taswira ya babu ili umpe heshima ya Mungu. Na unajua moja katika vita kubwa iliyopo ni shetani anahitaji kuabudiwa. Kwa hiyo Mungu alichofanya, alihitaji Israeli iondokane na ibada ya umizimu, iondokane na ibada za Kimisri, iwe na ibada halisi ya Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Mungu alikuwa makini sana Na Musa ahakikishe anawafundisha vizuri Israeli waweze kuelewa asili ya kila kitu katika maisha ya mwanadamu. Lakini msomaji, hebu nisomee Zaburi sura ile ya 14 na ule mstari wa kwanza. Biblia inasema nini? Zaburi 14 na ule mstari wa kwanza, neno la Mungu linasema nini?
Anasema hivi, mpumbavu amesema moyoni,
Ndiyo, mpumbavu amesema moyoni, hakuna Mungu.
hakuna Mungu.
Kwa hiyo Biblia inaweka bayana mawazo ya kwamba hakuna Mungu ni mawazo ya mpumbavu. Na Biblia inasema mpumbavu amesema hakuna Mungu. Kwa hiyo unapokutana na mtu yeyote anayesema dunia haina Mungu, dunia hakuna aliyeiumba, Biblia inasema hayo ni mawazo ya mpumbavu. Na leo hivi iko dhana halisi ambayo watu wengi wanaiamini. Hata mashuleni, katika vyuo mbalimbali, kuna wanafalsafa, kuna wasomi. Mmojawapo anaitwa Charles Darwin ambaye anaelezea dhana ya uibukaji. Anaamini katika uibukaji. Kwa hiyo Biblia inaweka bayana, mpumbavu amesema hakuna Mungu. Mungu alihitaji Israeli iondokane na dhana ya kukataa uwepo wa Mungu kwenye maisha yao. Mungu alihitaji Israeli iwe taifa ambalo linafahamu uhalisia wa Mungu. Kitabu cha Mithali sura ile ya kwanza mstari wa 7, Biblia inasema nini? Mithali 1:7. Nisomee pale mtumishi wa Mungu.
Anasema kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa,
Ndiyo, Biblia inaweka bayana kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Kumcha Bwana ni chanzo cha hekima. Moja katika vitu ambavyo kama mwanadamu unahitaji kuwa navyo kwenye maisha yako ni kumcha Bwana. Maana Biblia inasema kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Endelea.
bali wapumbavu hudharau hekima na adabu.
Ndiyo, wapumbavu wanadharau hekima ya Mungu. Unapoona mtu anadharau hekima ya Mungu, Mungu ana maelekezo ambayo amefundisha mwanadamu, lakini unapoona mtu anadharau, Biblia inasema hayo ni mawazo ya mpumbavu. Lakini kumcha Bwana ndiyo chanzo cha maarifa. Ukitaka kuwa mtu mwenye maarifa, tafuta ucha Mungu kwanza. Tafute Mungu kwenye maisha yako, maana yuko Mungu ambaye ameumba. Mungu anahitaji Israeli ijue uwepo wa Mungu. Ndipo Musa alipokuwa katika mlima Sinai katika miaka 1512 kabla ya Kristo, ndipo Mungu akasema na Musa. Sasa msomaji, utanisomea kitabu cha Mwanzo sura ile ya kwanza mstari wa kwanza na kuendelea.
Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu.
Ndiyo, Biblia inatupa habari za mwanzo. Biblia inasema nchi ilikuwa ukiwa. Mungu tunayehubiri habari zake hapa ni Mungu anayeumba kila kitu kutoka kwenye ukiwa. Mahali palipo tupu. Usiumie unapoona kwenye maisha yako kuna mambo ambayo ni ukiwa. Yuko Mungu ambaye kutoka kwenye ukiwa anaweza akaumba mafanikio. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kutoka mahali unapoona ukiwa, kutoka mahali ambapo huoni tumaini, kutoka mahali ambapo huoni kesho yake, sifa ya Mungu ni kuleta kitu mahali pasipo na kitu. Ndiyo sifa ya Mungu, anafuta machozi mahali palipo na machozi. Ikiwa kuna kitu unahitaji kwenye maisha yako, lazima utambue kwamba yuko Mungu ambaye ni chanzo cha kila kitu. Tafuta ushirika na Mungu ili uweze kupata tumaini zaidi. Na Mungu anaumba kutoka kwenye ukiwa. Biblia inasema ilikuwa ukiwa, tena ni tupu, haina chochote. Sifa za Mungu, anaumba kitu mahali pasipo na kitu. Na haijalishi umesubiri kwa wakati gani, Wakati wa Mungu ukifika wa kuumba, Mungu huyo huyo ataumba kitu kutoka kwenye maumivu ulionayo. Shetani anaweza akaleta maumivu sawa. Kuna muda shetani anaweza akakuonyesha kila kitu hakiwezekani. Lakini moja katika siri ya mafanikio ni kujua kwamba Mungu unayemwabudu yeye anaumba kitu mahali ambapo hakuna kitu. Ngoja nikwambie rafiki yangu, maisha yako hata kama unayaona yako tupu, unayaona hayana chochote, hayana lolote, bado yuko Mungu ambaye anaumba kutoka pasipo na kitu, analeta kitu cha thamani. Hebu endelea kusoma rafiki yangu.
Na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji.
Giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji,
Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji.
roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Kwa hiyo Mungu akaruhusu roho yake itulie juu ya uso wa maji. Kwa hiyo roho ya Mungu inatulia kwenye maji, kwenye ukiwa, ili baada ya roho ya Mungu kutulia, Mungu atakapoachia neno, lile neno likalete badiliko kwenye kile anachotaka kiwe. Siri ya kuumba mafanikio yako ni kuwa na roho wa Mungu ndani yako. Roho wa Mungu anapokuwa ndani yako, Mungu anapoachia neno, lile neno linaenda kuumba kile kitu halisi ambacho unakihitaji maishani mwako. Endelea.
Mungu akasema, iwe nuru, ikawa nuru.
Ndiyo. Ndiyo. Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru.
4.
Ehe.
Mungu akaiona nuru ya kuwa ni njema.
Ndiyo.
Mungu akatenga nuru na giza.
Kwa hiyo Mungu akatenga nuru na giza. Mungu akaangalia, akaona kwamba hii nuru ni njema, ni njema sana. Akatenga nuru na giza, ambapo mwalimu wa afya atakuja kufundisha umuhimu wa usingizi, umuhimu wa usiku. Usiku upo kwa sababu Mungu alitenga nuru akatenga na giza. Kwa nini? Tutakuja kujifunza kwamba kila kitu kina maana yake. Kwa hiyo Mungu anafanya uumbaji. Hebu endelea mstari unaofuata.
Mungu akaita nuru mchana na giza usiku.
Kwa hiyo Mungu anamwambia Musa, waambie Israeli wametoka kule Misri, lakini wakumbushe ni Mungu aliyetenga, ni Mungu aliyeumba. Ndiyo, ameumba. Ukienda siku ya pili anaendelea kuumba mimea, akatamka tu iwepo mimea, ikawepo mimea. Ukiendelea kuumba, kusoma, anatamka wawepo wanyama, wakawepo wanyama. Ukiendelea kusoma anatamka viumbe hai kwenye maji viwepo, vikawepo viumbe hai. Kwa ina maana Mungu alitumia neno lake kutamka kila analohitaji litokee katika maisha ya mwanadamu. Mungu akaumba kwa siku 6. Lakini swali la msingi, kwa nini Mungu aliumba dunia? Swali makini. Isaya 45 mstari wa 18. Kwa nini Mungu aliumba dunia? Isaya sura ile 45 na mstari wa 18. Biblia inasema nini? Nisome pale rafiki yangu.
Maana Bwana aliyeziumba mbingu asema hivi,
Bwana aliyeziumba mbingu asema hivi, yeye ni Mungu,
yeye ni Mungu, ndiye aliyeiumba dunia na kuifanya,
ameiumba dunia akaifanya imara. Ndiyo.
ndiye aliyeifanya imara, hakuiumba ukiwa.
Ehe. Mungu hakuiumba ukiwa hii dunia,
Aliiumba ili ikaliwe na watu.
aliiumba ili ikaliwe na watu.
Mimi
Kwa hiyo lengo la kuumbwa dunia, tena Biblia inasema ameiumba imara. Dunia haifanyiwi service, iko imara toka Mungu alipoweka misingi yake mpaka leo, iko imara. Na Biblia inasema ameiumba imara, hakuiumba ukiwa. Dunia haina ukiwa. Ndio maana dunia hii ina madini ya kila aina, ina vitu vya thamani, ina vitu vya thamani. Dunia sio ukiwa, imeumbwa imara. Ila swali la msingi, kwa nini watu wanateseka katika dunia ambayo haijaumbwa ukiwa? Tutakuja kuona mbele ya safari. Lakini Mungu ameiumba ili ikaliwe na watu. Kabla Mungu hajamuumba mwanadamu, Alihakikisha anaumba dunia kwanza. Alihakikisha anaumba sehemu ya huyo mwanadamu atakayoishi. Mungu hakumuumba mwanadamu akamficha sehemu kwanza. Hapana. Mungu alimuumba mwanadamu baada ya kuumba dunia kama tutakavyoona, lakini ameiumba ili ikaliwe na watu. Na falsafa hii ya Mungu inatumiwa na wanadamu wengi hata leo. Huwa napenda kutoa mfano, nasema hata wengi wanaotaka kuoa, kijana anapotaka kuoa lazima afuate falsafa hii ya Mungu. Mungu kabla hajamuumba mtu aliumba mahali pa kumweka. Kabla kijana hajaoa lazima andae mahali pa kumweka mke wake. Ukioa hakikisha umejipanga vizuri, una uwezo wa kuhudumia familia, una uwezo wa kutunza familia. Haiwezekani kijana unataka kuoa na we mwenyewe huna pa kulala. Hili nalo ni tatizo. Lakini ili uoe lazima uwe umeandaa mazingira. Na ukiona kijana anaoa ye mwenyewe hajui atalala wapi, basi huenda akili zimeingia mafuta taa. Lakini mwenye akili timamu lazima aandae mazingira kwamba mimi nikioa kuna sehemu ya familia yangu ya kukaa. Kwa Mungu kabla hajamuumba huyu mwanadamu alihakikisha anaandaa mazingira mazuri ya mwanadamu kuishi. Kwa Biblia inasema aliumba imara ili ikaliwe na watu. Unajua wewe ni wa thamani sana, kwa sababu kabla Mungu hajakuumba alishaumba mahali pa wewe kukaa. Kabla Mungu hajaruhusu uzaliwe, alishaandaa mazingira ya mafanikio yako. Huwa ninapenda kuambia watu, watu wengi sana hivi leo wanakufa kabla hawajaishi uhalisia wa maisha yao. Na hii ndiyo mbinu ambayo shetani anatumia. Kuna watu wengi ambao walitakiwa wawe wa thamani, lakini kwa sababu ya hila za shetani, ndiyo watu wengi hawafurahii maisha yao. Sio kusudi la Mungu. Yeremia sura ile ya kwanza mstari wa 5 anasema, kabla sijakuumba nalikutambua, nalikuchagua kabla sijakuumba. Rafiki yangu unayenisikiliza, Mungu anakufahamu kabla hujazaliwa. Ina maana maisha yako Mungu aliyaona kabla hujazaliwa. Mungu ana kusudi na wewe. Mungu ana malengo na wewe. Anachohitaji ni utayari kwamba niko tayari kushikwa mikono na Mungu wangu. Je, huyu mwanadamu, wasomi wengi wanasema alikuwa nyani hapo kwanza, baadaye akabadilika, akapitia hatua 7 za mabadiliko. Je, ni kweli? Mungu anasema nini? Mwanzo 1:26 Biblia inasema nini? Soma pale rafiki yangu. Mwanzo 1 na mstari ule wa 26. Biblia inasemaje?
Mungu akasema, na tufanye mtu kwa mfano wetu,
Ndiyo, na tufanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu.
kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani.
Kwa hiyo mwanadamu ameumbwa awe mtawala. Na tufanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu. Na Mungu anasema lengo la huyu mtu akatawale. Kila mwanadamu aliyeumbwa ndani yake ana asili ya utawala. Mungu amekuumba kuwa mtawala. Biblia inasema tufanye mtu kwa mfano wetu. Mwanadamu ni mfano wa Mungu, sio mfano wa nyani, sio mfano wa ngedere. Na kama kweli kuna mabadiliko yanayoweza yakatokea, nyani akawa mtu, basi leo wako nyani wengi sana porini, wangekuwa watu na tukaishi nao. Lakini Biblia inasema wazi, mwanadamu ameumbwa kwa mfano wa Mungu. Akasema tufanye mtu kwa mfano wetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani. Katika nyakati hizi, mpenzi msikilizaji na mtazamaji, kuna watu wengi ambao hii baraka ambayo Mungu amewapa ya kuwapa watawala, ya kuwapa wamiliki, hawaishi maisha hayo kwa sababu shetani amekwisha tupumbaza mahali fulani na amekwisha zuia uwezo wa macho yetu ya kiroho kuona baraka za Mungu. Kuna baadhi ya watu ambao wanajihisi wamefanikiwa Huenda kwa sababu anafanya kazi kwenye kampuni fulani, kwenye taasisi fulani, kwenye shirika fulani, kwa mtu fulani, na anapofanya kazi kwa yule mtu anaifanya kwa kiwango kikubwa na kizuri, lakini mambo yake binafsi hawezi kuyasimamia. Lakini Mungu anataka wewe binafsi ujisimamie na ufikie malengo mazuri ya Mungu aliyekuumba. Kwa hiyo Mungu amekuumba kama mtawala, akasema na tufanye mtu. Na Ayubu anaelezea namna ambavyo Mungu hata sasa anaendelea kufanya uumbaji. Ayubu sura ile ya 10 na mstari wa 10. Hebu nisomee pale mtumishi wa Mungu. Ayubu 10:10 hadi mstari wa 11. Biblia inasema nini?
Je, wewe huku nimiminia
Huku ni mimina kama maziwa.
Je, wewe huku nimimina kama maziwa na kunigandisha mfano wa jibini?
Ndiyo. Mungu anaelezea namna ambavyo uumbaji unafanyika ndani ya tumbo la mama. Mungu anaendelea kumlinda mama baada ya kubeba ujauzito. Zile prosesi zote za ukuaji wa mtoto ndizo Ayubu anazoelezea hapa. Uliniumba tumboni kwa mama yangu, alikumiminwa kama maziwa, akakugandisha, ukawa mwanadamu, ukaishi ndani ya tumbo la mama kwa miezi 9, ukazaliwa. Bado ni ukuu wa Mungu wa kufanya uumbaji katika maisha yako. Kwa hiyo Mungu ameweka bayana, anahitaji Israeli wasiwe na dhana ya kwamba ile miungu yao ndiyo ya maana, lakini Mungu anachotaka ni wana wa Israeli wafahamu kwamba yuko muumbaji aliyeumba, alimuumba hata mwanadamu. Huenda wana wa Israeli walifahamu dhana yao ya uibukaji kwa zama zao, lakini Mungu anamwambia Musa, hakikisha unawaambia mimi ndiye niliyewaumba. Mwalimu wa Kaya na Familia alisema wanaume wanahitaji kutambuliwa, lakini hata Mungu anahitaji kutambuliwa. Ndio maana hata kwenye sala kuu anasema Baba yetu uliye wapi? Mbinguni. Anahitaji utambuzi. Mungu anapotambuliwa kama muumbaji, hapo ndipo anapoleta baraka kwenye maisha yako. Ngoja nikwambie, hii itakusaidia sana. Kumtambua Mungu maishani mwako ni kupiga hatua kubwa sana ya mafanikio. Kumtambua Mungu kwenye maisha yako ni kupiga hatua kubwa sana ya kusonga mbele. Katika jioni ya leo, fahamu hili: Mungu anakuwazia yaliyo mema. Ezekiel 37 mstari wa 6, neno la Mungu linasema nini? 37:6, kitabu cha nabii Ezekiel. Nisome pale rafiki yangu.
Nami nitatia mishipa juu yenu,
Nami nitatia mishipa juu yenu.
nami nitaleta nyama iwe juu yenu.
Kwa hiyo Mungu anaelezea namna anavyomuumba mwanadamu. Kwa hiyo uhalisia ni kwamba mwanadamu ameumbwa na Mungu. Mwanzo 2:7. Aliumbwa kwa kutumia nini? Mwanzo 2:7. Neno la Mungu linasema nini?
Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi,
Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, ndiyo.
akampulizia pumzi ya uhai, mtu akawa.
Mungu akampulizia pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Kwa hiyo ukweli ni kwamba mwanadamu ameumbwa kwa mavumbi ya ardhi. Mungu alipoumba akampulizia puani pumzi ya uhai. Kwa hiyo uhai wa mwanadamu ni udongo jumlisha pumzi ambayo Mungu amepuliza ndani yake. Rafiki yangu unayenisikiliza mahali popote, Mungu anatamani sana tumfahamu yeye kama muumbaji, tumfahamu yeye kama mfalme kwenye maisha yetu, tumfahamu yeye kama rafiki yetu. Mungu yeye anajua asili yetu, na hupaswi kuogopa kitu chochote, maana Mungu wetu anatujua kabla hatujazaliwa. Yeye ametuumba, anajua matirio tuliyotokana nayo. Kwa hiyo mwanadamu yeyote asishushe thamani yako. Mwanadamu yeyote asikuchukulie rahisi, kwa sababu umeumbwa kwa mfano wa Mungu. Haijalishi wewe umesoma, haijalishi hujasoma, haijalishi ukoje, lakini ukweli ni kwamba wewe umeumbwa kwa mfano halisi wa Mungu, tabia ya Mungu. Mungu anapokutazama wewe, Anajiona, maana yeye amekuumba kwa mfano wake. Ndio maana mikutano hii inatamani wakazi wote wa Chogora, tunapomwona Mungu tujione sisi, na Mungu anapotuona ajione yeye kwenye maisha yetu. Tafsiri halisi ni nini? Kuacha mivuto yote mibaya, kuacha hofu na mashaka. Usiogope kitu chochote, uwe jasiri, maana aliyekuumba anakufahamu. Watu wengi wanaweza wakawa waoga kwa sababu ya mambo fulani. Mtu anaweza akakuzuia hata kuja kujifunza mikutano hii, unaweza ukaogopa. Kuna watu wengine ni waoga sana kufanya baadhi ya mambo kwenye maisha yao, lakini ukweli ni kwamba Bwana akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yako? Hakuna. Ina maana acha Mungu awe pamoja na wewe, acha Mungu akusimamie, acha Mungu akutie nguvu, acha Mungu akubariki, acha baraka za Mungu ziwe nyingi kwenye maisha yako. Watu wengi leo hatufanikiwi kwa sababu tumemwacha Mungu. Na moja katika vitu ambavyo Mungu anazingatia, Mungu hapendi kumlazimisha mtu. Roho Mtakatifu hapendi kabisa, ni mstaarabu wa pekee, hapendi kabisa kuingilia uhuru wa mtu. Ila Mungu anachotaka ni sisi tumchague kwenye maisha yetu. Katika jioni ya leo, Mungu anahitaji wanaume na wanawake watakaokiri kwamba kumbe tumeumbwa na Mungu, kumbe sisi sio uibukaji, tumetokana na kazi ya mikono ya Mungu, tumetokana na kazi ya uumbaji ambao Mungu ametuumba katika maisha yetu haya. Kitabu cha Mwanzo 3:19, Biblia inaendelea kuweka bayana baada ya Adam kuumbwa. Mwanzo 3:19, Biblia inasemaje?
Kwa jasho la uso wako utakula chakula hata utakapoirudia ardhi ambayo katika hiyo ulitwaliwa.
Ndiyo. Ehe. Biblia inasema bayana mwanadamu ametwaliwa katika nini? Ardhi. Dunia haikuibuka. Tumeona Mungu aliumba, alitamka, na kila alichotamka kikawa vile alivyotamka. Na kwa nini kiliwezekana? Ni kwa sababu mahali palipo na Roho Mtakatifu, Mungu akisema neno linatokea. Ndiyo maana hata unapoomba, cha kwanza kabisa unachotakiwa kuzingatia, hakikisha umeomba upewe Roho Mtakatifu, ili yule Roho Mtakatifu anapokuwa ndani yako, lolote utakalotamkiwa baraka litatokea. Maana palipo na Roho wa Mungu, jambo lolote likitamkwa linatokea. Na Mungu anafahamu hii principle. Ndiyo maana kabla ya kuumba, Roho Mtakatifu alikuwa juu ya nchi. Roho Mtakatifu alipokuwa juu ya nchi, alipotamka tu ilitokea. Mungu anamwambia Musa, kawafundishe wana wa Israeli wafahamu kwamba nimewaumba. Bwana Yesu asifiwe. Wao ni kazi ya mikono yangu. Mpendwa wangu unayenisikiliza jioni ya leo, usiangalie mlima wa matatizo ulionao. Usiangalie kukosa kwako kazi. Usiangalie ugumu wa biashara ulionayo. Usiangalie ugumu wa maisha ulionayo. Kuna mtu mwingine hata anajiuliza, hivi maisha yangu yakoje? Maisha yangu yatakuwaje? Kesho yangu ikoje? Hayo yasikuumize. Unachotakiwa kufanya, mchague Yesu. Basi ukishamchagua Mungu, yeye anajua utafanya nini. Yeye anajua ni lipi sahihi kwenye maisha yako. Yeye anajua ni lipi jema kwenye maisha yako. Ukishamchagua yeye, umemaliza. Yeye ni Alfa na Omega, wa kwanza na wa mwisho. Biblia inasema Mungu anatuwazia mawazo mema, mema sana. Hata kama kuna magumu unapitia kwenye familia, kwenye ndoa, bado Mungu anakuwazia mema, mema sana. Usiangalie mlima wa matatizo, bali angalia baraka za Bwana ni nyingi kwenye maisha yako. Shetani mara zote anatutishia kutuonyesha ugumu wa maisha. Shetani mara zote anatutishia Kutuonyesha kwamba tuwategemee watu. Kuna watu wanategemea watu, na Biblia inasema unapomfanya mwanadamu kuwa tumaini lako, umeondoa ile nafasi ya Mungu kwenye maisha yako. Katika jioni ya leo, Mungu aliyekuumba anatamani tumaini la pekee uliweke kwake na sio kwa mwanadamu. Biblia inasema mwanadamu ni mvuke, unaonekana kwa kitambo kidogo, kisha unatoweka. Unaweza ukamtegemea mwanadamu. Wapo watu waliotegemea wanadamu wakawaamini wanadamu, wakawapa viburi, lakini mwisho wa wakati wale wanadamu waliondoka, na walipoondoka ikawa maumivu kwao. Kama unataka usalama, weka tumaini kwa Mungu na sio kwa mwanadamu. Mwanadamu hana nafasi ya wokovu. Ni kweli Mungu anabariki watu kupitia wanadamu, sikatai. Ukiomba kazi lazima upewe na mwanadamu. Ukiomba baraka lazima ufanye kazi, ufanye biashara na wanadamu. Lakini wewe usiwatafute hao wanadamu, acha Mungu awalete kwenye maisha yako. Ukiwatafuta kwa akili zako utaweza. Ukimtafuta mwanadamu kwa akili zako utaweza. Wewe mtafute Mungu, mwambie Mungu, kwenye biashara yangu hii leta watu waaminifu ambao watanisaidia kusonga mbele. Mungu anasema usimtegemee mwanadamu ambaye hakuna wokovu kwake. Usimtumainie, mtumainie aliyekuumba. Mtumainie anayekupa pumzi, mtumainie anayekulinda, mtumainie yule ambaye hata ukilala usiku anakulinda. Haujui ni nini kinatokea, unajikuta umelala, umesinzia, unaamka, unalala. Huyo ndiye mwamba imara katika maisha yako. Weka tumaini lako kwake, hata kuacha hata atakapokutendea aliyokuahidi. Zaburi 13 mstari ule wa 9, Biblia inasema nini? Zaburi 13 na ule mstari wa 9, Biblia inasema nini?
Zaburi 13 inaishia mstari wa 6.
Zaburi sura 13:9
Inaishia 6.
Inaishia 6. Aya 9:13.
Anasema hivi:
Ndiyo.
Wewe Bwana unifadhili.
Ndiyo. Wewe Bwana unifadhili.
Tazama mateso niteswayo na wanaonichukia.
Kuna watu wanaweza wakashukia maisha yako. Daudi anaandika kitu kikubwa, anasema mateso ya wanaonishukia. Ina maana tunapomwacha Bwana kuna watu wanaotushukia. Kuna mahali ulitakiwa kuwepo hata sasa hivi, lakini kwa sababu ya watu wanaokushukia, watu ambao wanazuia matokeo kwenye maisha yako, hujafika kwenye ile position uliyotakiwa kufika. Lakini ikiwa utamchagua Bwana, bado unaweza ukafika unapotakiwa kufika. Kama utatambua kwamba Bwana ni muumbaji, kama utatambua kwamba Bwana ni ngome yangu, kama utatambua kwamba Bwana ni mlinzi wangu, kama utatambua hilo, kaka yangu unayenisikiliza, baba unayenisikiliza, mama unayenisikiliza, kuna uwezekano mkubwa wa kubadili maisha yako. Upo uwezekano mkubwa. Kwa hiyo nikihubiri mahali fulani, nilipofika ni Nyangarata, sehemu moja inaitwa Geita. Nikapata sehemu, nikakutana na kijana mmoja. Akaniambia, mimi naishi hapa na biashara zangu mara nyingi ni uchimbaji, lakini nashangaa sana wengi ambao nimechimba nao, wengi ambao nimefanya nao uchimbaji wamefanikiwa kuliko mimi, na wengi wanafanikiwa kwenye mikono yangu. Kila ninayekaa naye anafanikiwa, lakini tatizo linakuja mimi kupokea hizo baraka sizioni. Na kweli kuna watu wako hivyo. Kuna watu ambao kwa akili zao, kwa maarifa ambayo Bwana amewapatia, wamewasaidia watu wengine kusimama na wao wanabaki pale pale. Hata maofisini unaweza kukuta sehemu mkurugenzi ni kimeo, Lakini yule sekretari anafanya kazi nzuri, na huyu mkurugenzi anatumia uwezo na weledi wa yule msaidizi wake. Anapofika mahali inaonekana kazi ni nzuri sana, yeye anaendelea kupanda, lakini yule aliyetumia akili anabaki pale pale. Kuna watu wengi sana wamebaki pale pale, lakini wale waliowasaidia, wale waliowaongoza wanafika mbali sana. Katika jioni ya leo lazima umwambie Mungu, badilisha system, nahitaji hizo baraka ili niweze kukuona kwenye maisha yangu. Na baraka za Mungu ni halisi, sio nadharia. Kuna namna Mungu huwa anaachia baraka. Kuna namna Mungu huwa anatamka baraka. Katika jioni ya leo, ukitambua kwamba yeye amekuumba, ukatambua kwamba yeye ni rafiki yako, ukatambua kwamba wewe umeumbwa kwa mfano halisi wa Mungu, maisha yako yatabadilika. Inahitaji utambuzi, utambuzi. Na mara nyingi sana shetani anazuia mawazo yetu tusijitambue. Na mara nyingi mtu anapotaka kututawala katika mazingira ya kuto kujitambua, maana yake ni nini? Anazuia usifahamu, na kuto kufahamu kwako utatumika na hautapata faida yoyote. Mungu anahitaji akurudishie utambuzi ili ufanye kazi zitakazoleta baraka. Mungu anataka uwe mwanamke uliyebarikiwa. Mungu anataka uwe mwanaume uliyebarikiwa. Mungu anataka uwe mwanamke uliyebarikiwa, kwa sababu amekuumba kuwa mtawala. Jioni ya leo, tambua position yako kwa Mungu. Wewe ni mtawala, unastahili kutawala. Biblia ina ahadi nyingi, inasema hautakuwa mkia bali utakuwa kichwa. Mungu wa mbinguni hatakuacha hata atakapokubariki. Kuna namna Mungu anataka akubariki jioni ya leo. Wanasayansi wanaweza kutudanganya mambo mengi, wanaweza kutudanganya juu ya uhalisia wa dunia, lakini Mungu anamwambia Musa, hakikisha umewaambia hawa wanangu, mimi ni baba yao, mimi ni Mungu wao, mimi ni mfalme wao, mimi ni muweza katika vyote wanavyohitaji, mimi nitaweza. Na Mungu alianza kuwaonyesha, alianza kufanya kama baba alipowavusha kwenye bahari ya Shamu. Ndio wakati jeshi linakuja, wana wa Israeli hawajawahi kuona nguvu ya Mungu. Mungu anataka kujionyesha kwao. Wakamlilia Musa, wakamwambia Musa, mbona umetuleta hapa ili tufe? Musa akapata hofu, akasema ni kweli, mbona sioni dalili? Mungu akamtokea Musa saa ile ile, akamwambia, mwanangu, una nini? Akasema nina fimbo. Akasema hiyo fimbo gusa maji. Alianza kuwa baba alipowavusha bahari ya Shamu. Wakina baba wazuri ni wale wanaoanza kuonyesha ubaba mwanzoni mwa safari. Bwana Yesu asifiwe. Yes, baba mzuri ni yule anaelea mwanzoni mwa safari, anaonyesha ubaba, anakaa na watoto vizuri, watoto wanakuwa vizuri, wakifika kwenye mafanikio ana uwezo wa kuendelea kuwa baba, maana ameweka msingi mzuri wa kuwa baba tangia mwanzo. Mungu ametuwekea misingi ya kuwa baba tangia mwanzo. Katika jioni ya leo natamani tuingie kwenye maombi ya pekee ili Mungu aliye hai akaleta tumaini kwenye maisha yetu. Waimbaji wanapokuja hapa kutupatia wimbo mzuri, natamani uandae fikra zako, hisia zako, mitazamo yako kupokea badiliko halisi kwamba yupo aliyekuumba. Mizigo yako yote mpe yeye, maana yeye ni uzima wako. Karibuni waimbaji na kutuletea ule wimbo mzuri jioni ya leo, maana leo watu wa Mungu wamejua yuko Mungu aliyewaumba. Wanapojipanga hapa, rafiki zangu wageni wote mliokuja leo mara ya kwanza, Bwana wabariki sana. Endeleeni kualika familia, endeleeni kualika marafiki zenu waje, maana hapa liko neno la uzima. Baada ya wimbo huu, tatoa wito wa pekee sana wa maombi. Maombi ya pekee yataombwa mahali hapa. Watumishi wa Mungu watatamka baraka nyingi mahali hapa, na hizo baraka zitaenda kutendeka kwenye maisha yako. Natamani jioni ya leo umuone Yesu zaidi, umuone Mungu aliyekuumba, Mungu aliyeumba kwa siku sita. Siku ya sita akamuumba mwanadamu.
Tutakuja kuona siku ya saba alifanya nini, lakini siku ya sita alimuumba mwanadamu. Huyo aliyeumba vyote. Mungu ni muumbaji, yeye ni mgunduzi wa kwanza. Aligundua mazingira mazuri na salama ya mwanadamu kuweza kuishi. Wewe kama unampenda Mungu na unatamani wema wa Mungu, jioni ya leo unayo nafasi ya kumpa Yesu maisha yako. Yeye ni rafiki yako. Karibuni waimbaji, na Bwana awabariki.
Mliochoshwa na dunia, Yesu awaita njooni, na mizigo yenu ya dhambi, Yesu atawatoa mizigo yenu. Mliochoshwa na dunia, Yesu awaita njooni, na mizigo yenu ya dhambi, Yesu atawatoa mizigo yenu. Yesu anaita njooni, anasema njooni, mliochoshwa na dunia. Mbele mambo ya dunia, mkamsahau Mungu. Njooni, anasema njooni, mliochoshwa na dunia. Mbele mambo ya dunia, mkamsahau Mungu. Dunia na vilivyomo vitaangamizwa kwa moto. Dunia na vilivyomo vitaangamizwa kwa moto. Yesu anaita njooni, anasema njooni, mliochoshwa na dunia. Mbele mambo ya dunia, mkamsahau Mungu. Njooni, anasema njooni, mliochoshwa na dunia. Mbele mambo ya dunia, mkamsahau Mungu. Dunia na vilivyomo vitaangamizwa kwa moto. Dunia na vilivyomo vitaangamizwa kwa moto.
Basi nawalika tusimame wote pale tulipoketi, tuje hapa kwa ajili ya maombi.
Tumeweka mbele shughuli, tumemsahau Mungu.
Njoo tu tuombe pamoja.
Wakati Yesu alisema tafuteni ufalme kwanza.
Mtumishi wa Mungu pia nikaribishe kwa ajili ya kuja kuombea kutano hili.
Tumeweka mbele shughuli, tumemsahau
Utamke baraka kwa ajili yao.
Wakati Yesu alisema tafuteni ufalme kwanza,
Mungu anayewapenda akatende jambo kwa ajili yao. Yesu anakuita, njoo, njoo, njoo kwa ajili ya maombi. Usiogope, usiogope. Njoo mbele zaidi, njoo mbele mama yangu, njoo mbele rafiki yangu, njoo mbele. Dunia haina huruma, dunia haina huruma kwa wanadamu. Yuko Mungu mwenye huruma kwa wanadamu. Njoo leo umpe maisha yako, yeye atakulinda, hata kuacha, hata atakapokutendea aliyokuahidi. Usiogope, Yesu anaita njoo. Endelea kuhudhuria, endelea kuja hapa, endelea kutenga muda wako kufuatilia mikutano hii. Kuna mambo mengi utajifunza, kuna mambo mengi yatakusaidia.
Mengi yatakuinua kiroho. Kuna mambo mengi yatabadili maisha yako. Dunia itaangamizwa kwa moto na vyote vilivyomo, lakini wale waliomchagua Yesu, wao wana nafasi ya rehema, wao wana nafasi ya kushinda, wao ni washindi na zaidi ya kushinda. Jioni ya leo, usiogope, usiogope. Tutakuwa na vipindi vya maombi katika mikutano hii. Tutaomba kwa ajili yako. Usiogope, usiogope. Usimwangalie Mungu mwingine zaidi ya Mungu aliyekuumba wewe. Usiangalie tumaini pengine zaidi ya kuweka tumaini kwa Yesu. Usiangalie mahali popote pale, macho yako ya focus miguuni pa Yesu. Mtumishi wa Mungu utaomba kwa wataendelea kutupatia wimbo wa mwisho, lakini wakati rafiki yangu anaomba, kuanzia kesho njoo kwenye mikutano hii. Hata kama kuna mambo unahitaji kushauriwa, kuombewa, tuko hapa kwa ajili yako, tutakuombea. Usiogope, usiogope. Hata kama ulishaenda kwa mganga, leta hizo irizi tuchome. Irizi hailindagi mtu, ni kupoteza muda, ni kupoteza muda. Wewe ndio mlinzi wa irizi, sio irizi na kulinda. Maana kila saa unajipekua kama ukamepotea. Lakini ingekuwa irizi na kulinda, ingekuwa inatembea na wewe juu kama drone hivi. Lakini haina lolote. Weka tumaini kwa Yesu, yeye atakuinua tena. Mikutano hii inataka kubadili taswira ya maisha yako. Inawezekana. Weka tumaini kwa Yesu. Karibu mtumishi wa Mungu.
Basi tufumbe macho na tuombe. Mungu wetu na Baba yetu uketie mahali pa juu mbinguni, jina lako Mungu na litukuzwe. Asante Mungu kwa sababu ya watu wako hawa ambao wamesogea mahali hapa kwa ajili ya kusikiliza neno lako la uzima. Lakini sivyo tu, yuko mpenzi mtazamaji katika chaneli ya Mahubiri TV, wakati wote ametumia bando lake kusikiliza mahubiri haya. Mungu usimpungukie, Mungu umbariki mahitaji yake, changamoto zake, ingawa hayuko hapa, mkono wako ni mrefu kama nini. Pale alipo kambariki kwa jina la Yesu, kamfungue kwa jina la Yesu, ukamponye kwa jina la Yesu. Anahitaji watoto ukampe, anahitaji ada ya shule ukampe, anahitaji kuponywa magonjwa ukamponye kwa jina la Yesu. Lakini Mungu, taifa la leo limeangamia sana, na watu wako ni wengi wanahitaji huduma ya maombi. Wako watu fulani wanalipia huduma ya maombi mahali fulani. Wakati huo neno lako linasema mmepewa bure, toeni bure. Nasi katika viwanja hivi tunaomba kwa imani, wewe uwezaye kuwaponya watu ukawaponye bure katika jina la Yesu. Maana huduma hailipiwi. Wanaofanya hivyo wanapotosha watu. Na Mungu Baba, katika kijiji hiki wajulishe watu ya kwamba uko mahali hapa kwa ajili ya kuwaponya bure na wala sio fedha. Baba yangu na Mungu wangu, ikiwa watu wako walioumbwa na kuitwa kwa jina lako watajinyenyekesha na kuziacha njia zao mbaya na kutubu dhambi, Mungu sikia kilio chao wanapoomba katika viwanja hivi, wanapoomba nyumbani mwao, wanapoomba kwenye magari barabarani, wanapoomba majumbani mwao, wanapoomba popote pale walipo, wakiwa Tanzania, wakiwa Afrika Kusini, Marekani, Jamaica, Kenya, Uganda, Dar es Salaam, Mbeya na Rukwa na Mtwara, yeyote aliyefumba macho ama anasikiliza ombi hili kwa imani, anahitaji Mungu mguse Katika jina la Yesu, Mungu ukamponye, Mungu ukamguse, Mungu ukamwangalie, Mungu ukampatie mahitaji yake. Lakini Mungu wetu na Baba yetu, liko kundi kubwa mahali hapa, wamekusanyika kina mama, wamebeba watoto mgongoni, wakina baba wako kutafuta, wamewakilisha waume zao mahali hapa, wanahitaji wabarikiwe wao na waume zao. Mungu fanya hivyo. Baba yangu na Mungu wangu, watoto waliowabeba migongoni huenda usiku wanaweweseka, wanaota ndoto mbaya, wanakimbizwa na wachawi. Kwa jina la Yesu ninazuia nguvu za giza kwa watoto wadogo hawa. Nazuia nguvu za giza kwa akina mama hawa. Nazuia nguvu za giza zinazoporomoa mimba kwa akina mama hawa wanapobeba mimba. Wako watu wanalalamika hawajawahi beba mimba tangu wameolewa, na wengine Yesu, kwa sababu tu walipelekwa kwa waganga, wanajikuta usiku kila leo wanazini na majini, wanazini na mapepo. Ninaagiza moto kwa jina la Yesu, ukateketeze nguvu hizo, ukateketeze nguvu za ibilisi kwa mamlaka ya jina la Yesu. Fungua matumbo ya watoto wako, wakapate watoto, wakapate watoto kwa jina la Yesu. Ikiwepo watoto wadogo wako hapa wanakuja kwa ajili Mungu ili uwasaidie kwenye mitihani. Sikia ombi hili Bwana, umesema mkamate sana elimu, usimwache, maana ndani yake ndimo ulimo uzima. Jehova, wafanikishie watoto hawa wakafaulu mara baada ya mitihani ile. Sante Mungu kwa sababu ya serikali ya kijiji hiki, mwenyekiti wa serikali za mitaa, kuanzia balozi wa kijiji, nyumba kumi kumi, afisa mtendaji, afisa kata, tarafa, kwa mamlaka ya jina la Yesu, wilaya hadi mkoa, wabariki kwa jina la Yesu. Baba yangu na Mungu wangu, ikiwa wapo popote pale wanaposikia, na kusihi Mungu, majukumu ya serikali ambayo umewapa wewe mwenyewe wakayatimize sawasawa na mapenzi yako. Lakini Mungu, tunaomba kwa ajili ya mama yetu mpendwa, Mama Samia Suluhu Hassan, popote pale alipo, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mungu Baba, mbariki yeye na jopo lake, mbariki yeye na makamu wa rais, mbariki Dr. Philip Mpango anapoendelea kuipangilia vyema nchi hii ya Tanzania, akimsaidia Mama Samia Suluhu Hassan. Baba, wape moyo, wape hekima, wape maarifa, watende kama mfalme aliyetenda vyema kwa jina la Yesu. Baba yangu mwema, lakini yuko Kassim Majaliwa, waziri mkuu wa Tanzania, pamoja na mawaziri wote, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Baba yangu na Mungu wangu, uwatendee yaliyo makubwa, uwatendee yaliyo makubwa. Waziri huyu ana kazi kubwa sana ya kuhakikisha amani Tanzania inatawala, upendo Tanzania unatawala, imani zinahubiriwa, watu wanaacha dhambi, wanaacha kuuana, wanaacha kuchinjana, wanaacha matendo maovu, wanakurudia wewe, na hatimaye wanakuwa na utu wa kimbingu. Wanapofanya majukumu hayo, Bwana uwabariki. Asante Mungu kwa sababu ya mchungaji wako Chacha ambaye ni mchungaji wa mtaa huu wa Mpwapwa. Kwa mamlaka ya jina lako umempa nguvu na uweza wa kumiliki eneo hili lote. Wewe ni mmiliki mkuu, ukampa mwanao Chacha, mpatie mamlaka, mpatie uwezo, mpatie nguvu, mpatie Roho wako Mtakatifu. Siwasahau wazee wa kanisa na mtaa huu, kwa mamlaka ya jina lako wapatie ulinzi wa kipekee wanapoongoza kundi hili, wanapoongoza washiriki hawa, wanapoongoza Jehova watu ambao wana kalba na hisia na misisimko na miemko tofauti. Yesu, wape hekima kuwaongoza watu wako wa mahali hapa. Baba yangu na Mungu wangu, asante kwa sababu ya mtumishi wako Amesimama hapa amenena neno lako, na atasimama hapa siku 21 mpaka ziishe. Mungu usimpungukie, muongezee maarifa, muongezee Roho yako Mtakatifu, akanene yatokayo kwako. Zaidi ya yote Mungu, katika mikutano hii watu wakakuone, watu wakafunguliwe, watu wakaponywe, watu wakaachwe huru dhidi ya yule mwovu. Hatuombi kama tutakavyo, maana yote haya hufanywa na wewe, basi yatende kwa imani. Katika jina la Yesu Bwana wetu tunaomba na kuamini, amen. Amen.